Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, tumeona watu mbalimbali kutoka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania wakiwa wameamua kujitolea kuweza kumsapoti nguli wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz katika tuzo za BET. Na ukija katika ukanda wa Afrika Mashariki naweza nikasema ni msanii pekee ambaye anatuwakilisha katika tuzo hizo. Sasa ujio wa Zari nchini Tanzania ulikuwa na mambo mengi, lakini moja ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa ni kwamba je, unaweza au umeplani au hutofanya kabisa kumsapoti Diamond Platnumz au kumposti kutokana na kuwa nominees katika tuzo za BET, na majibu yake yaliweza kutolewa. Sasa katika majibu ambayo aliweza kuyatoa Zari leo hii, naweza nikasema ndiyo ameamua kutimiza yale ambayo alikuwa ameyazungumza. Sasa moja kwa moja naweza nikasema umoja ambao umeendelea kuoneshwa na watu mbalimbali, lakini pia vile vile ulimwenguni kote sasa wameonekana kwamba huenda zamu hii ikawa ni zamu ya Tanzania, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa katika kategori moja na bado yupo pamoja na wasanii wa Nigeria na kama Burna Boy na Wizkid, na tunatambua kabisa kwamba Burna Boy amekuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile amekuwa akizinyakua sana tuzo hizi. Sasa kwa zamu hii naweza nikasema ni zamu ya Tanzania na Diamond Platnumz King of Pop, na huyu huyu ambaye aliweza kufanya show huko nchini Nigeria na akaitwa ni Electricity Man. Sasa hii ni zamu yake, na mimi naweza nikasema muziki wa Simba umeendelea kufanya vyema na muziki wake unaendelea kuwakilishwa mpaka nje za nchi. Sasa Diamond Platnumz ameendelea kukonga nyoyo za watu wengi. Sasa Zari kakifanya nini? Kutokana na yale majibu ambayo alikuwa tayari amekwisha yatoa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba Zari aliweza kuhojiwa, je, una mpango gani au hutofanya kabisa kuhusiana na ishu nzima ya Platnumz kuwa nominees katika tuzo hizo, tuzo kubwa kabisa, tuzo za BET. Na Zari alisema kwamba hakuna ubaya wowote na ni jambo la muda tu, yeye pia atamsupport na ataweza kumposti ili watu waweze kuona ni kwa namna gani sasa wanaweza wakafanya namna ya kuweza kushirikiana na nguli wa muziki wa Bongo Flava na Mr. Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz Simba. Sasa nahisi ni wakati muafaka kwa sababu tuzo zenyewe zimekaribia kufikia kilele, basi watu wamekuwa wakifanya kampeni mbalimbali. Wapo ambao wanafanya kampeni za kuweza kumsapoti Simba, lakini pia vile vile wapo watu ambao wanafanya kampeni za kuweza kumrudisha nyuma, na hata wengine wakidai kwamba Simba hastahili kuwepo hata katika kategori hizo au hata kuwa nominees. Na wamekuwa wakifanya kampeni mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko Twitter. Watu wengi zaidi ambao wanaaminika ni wanasiasa wameona hawapo tayari kuweza kumuunga mkono Diamond Platnumz, na naweza nikasema tu wala hakuna jambo ambalo linaweza likamvunja moyo Simba, kwa sababu unaambiwa siku zote katika msafara wa mamba basi na kenge wamo. Kwa hivyo Simba anachotakiwa yeye ni kufocus, lakini pia vile vile kuangalia wale wote ambao wamekubali kuweza kumove naye, basi na yeye aweze kuambatana nao, na kwa kuwa tumekubali kuweza kumshika mkono na kuweza kufika mbali zaidi, na tunaamini kabisa kwamba mwaka huu 2021 tuzo hii ya BET lazima iweze kushuka nchini Tanzania. Sasa na Simba atakuwa ni msanii wa pili kwa ukanda wa Tanzania, kwa sababu mara ya kwanza tuzo hii aliichukua msanii Vanny Boy Chui Rayvanny ambaye yupo chini ya record label ya WCB. Sasa Zari kwa upande wake amesema kwamba basi kama kweli tumeamua kufanya vitu kama hivyo ni vyema zaidi, lakini Simba Diamond Platnumz yeye anamuita kama baba watoto wake, na tunatambua jambo hilo, na watu wakiwa wanaendelea kudai kwamba wapo katika mahusiano, anasema kwamba anastahili kwa sasa kushinda tuzo hiyo. Mambo ambayo ameyafanya, vitu ambavyo ameweza kuvikamilisha katika game ya muziki, lakini pia vile vile katika shughuli zake zote ambazo ameweza kuzifanya kupeperusha vyema kabisa bendera ya muziki wa Tanzania ndani na nje, kwa sababu leo hii tunapozungumza Simba ameweza kufanya vitu vingi na vikubwa zaidi. Ukija kwa upande wa Nigeria unaweza kuona tayari alikwisha fanya kazi na watu wakubwa wa nchini humo, na pia vile vile tuliweza kuona aliweza kuwa na ukaribu na watu wengi zaidi. Ameweza kufanya ngoma na Davido, lakini pia vile vile aliweza kufanya kazi na Burna Boy, na pia vile vile watu kama Mr Flavour, lakini watu mbalimbali wasanii wa humo wakubwa tayari alikwisha fanya nao kazi akina P Square. Na jambo kubwa pia vile vile naweza nikasema si kwamba hajafanya kazi na Wizkid. Kama unakumbukumbu vizuri, katika lile tamasha la Wasafi Festival aliweza kumuita Wizkid na Tiwa Savage waliweza kuwepo hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hatua kubwa sana. Lakini ukija kwa ukanda wa Marekani unaweza kuona kabisa kwamba Simba tayari amekwisha fanya kazi na Ne-Yo ambaye ni msanii mkubwa pia vile vile amekwisha fanya kazi na mtu kama Rick Ross. Lakini pia vile vile tunaambiwa kuna kazi nyingine ambayo amefanya na Tyga, lakini bila kusahau kazi ambayo amefanya na Lil Wayne. Huenda albamu ambayo ametuambia mwaka huu itatoka, nyimbo hizo au track hizo zikawa zimeambatanishwa katika albamu hiyo. Sasa Simba, kwa nini watu wameamua kumsapoti? Kiukweli muziki wake ambao ameufanya takriban miaka miwili mitatu ambayo imepita ni muziki ambayo kiukweli iliweza kugusa nyoyo za watu, lakini pia vile vile ilikuwa ni hatua kubwa zaidi. Ukiangalia kama ile ngoma ambayo amefanya na Enos B tayari imekwisha fikisha takriban watu ambao wamekwisha itazama kwa maana ya viewers imefikisha zaidi ya milioni 150. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa muziki wetu wa Tanzania, na mtu kama Diamond Platnumz tunavyozungumza kwa ukanda wa Afrika nzima, yeye ndio anayeongoza kwa wafuasi kwa maana ya subscribers katika ukurasa wake wa YouTube. Sasa jambo hili naweza nikasema Zari yeye ameamua na yeye kuonesha support yake kwa sababu yeye ni mzazi mwenzake, na siku zote anapofanikiwa baba, basi amini kabisa kwamba familia yote inaweza kawa imefanikiwa. Na kama unakumbukumbu vizuri pia vile vile Zari si kwamba ni mara yake ya kwanza, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Kila Simba anapofanya kazi na kuachia ngoma, yeye pia huweza kuisupport ngoma hiyo kwa kucheza na kuweza kuipost katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Hii ni hatua kubwa, lakini pia vile vile hii ni zaidi ya upendo. Anastahili kupewa pongezi Simba. Kama kwa Afrika Mashariki yeye ndiyo peke yake amekuwa nominated. Sasa hili basi ni wa Afrika Mashariki tunatakiwa tujiunge kwa pamoja na tuweze kumpigia kura, au kama itatokea nafasi ya kumpigia kura basi tutatakiwa kumpigia, lakini kama itatokea nafasi hiyo ikawa haipo na basi tunatakiwa kumsapoti, ili aweze kuwa moja ya washindi wa tuzo hizo. Lakini nasema kwamba kwa wale ambao wanaendelea kumpinga Simba, naweza nikasema pia vile vile wao wanafanya kazi nzuri, kwa sababu mwisho wa siku endapo Simba atafanikiwa kushinda tuzo hii, amini kwamba jina la Diamond Platnumz litajulikana na kuwa kubwa mara tatu ya hapa ambapo lipo sasa, kwa sababu Simba atakuwa ameishinda vita ya watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakiendelea kupinga kuweza kuchaguliwa kwake hata kuwa nominated, lakini pia vile vile wengi wanasema kwamba hastahili kushinda. Kuna baadhi ya wanaharakati tuliweza kuona walikuwa nao wameungana kuweza kupinga jambo hilo, lakini mwisho wa siku walikuja kuomba msamaha na kusema kwamba wametambua makosa yao, wamegundua kwamba wameikosea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile Jamhuri ya Muziki ya Bongo Flava, lakini pia vile vile hata kuomba msamaha kwa nguri King of Pop Diamond Platnumz Simba. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa, lakini pia vile vile Simba anastahili pongezi na kuweza kupewa anapewa ushauri wa kutosha zaidi kwa wale watu ambao wapo karibu, na inatakiwa achie ngoma nyingi zenye maadili na zenye mashiko ili watu waweze kuwa nominated katika tuzo mbalimbali. Kwa hivyo jambo hili naweza nikasema sasa hii safari ya hii baada ya yeye akishafanikisha jambo lake la kuweza kuachia album, naweza nikasema hii ndio itakuwa milango ya sisi kuweza kuchukua tuzo ya Grammy, tuzo kubwa zaidi. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.